بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na rududi zetu za kuwarudi masuafika mahaddadia wa Tanzania, na ikiwa tumenyamaza kwa kipindi fulani kutokana na harakati za kidawa na durus mbalimbali ambazo tunazisimamia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa nchini kwetu Zanzibar, tukiyasimamia hayo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, leo hii tunaanza na mwendelezo wa rududi zetu katika kuwarudi masuafika mahaddadia wa Tanzania, na leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaanza kumrudi na kubainisha talbisati zake bwana mmoja kifaranga cha Haddadia ambaye anaitwa Abu Lubaba. Na walillahi alhamdu wal minna, ndugu yetu Abu Zagar jazahullahu khairan ameendelea na amesimama katika kubainisha talbisat za masuafika hapa Tanzania, na amenitangulia katika kumradi hichi kifaranga cha Haddadia ambaye anaitwa Abu Lubaba, na hili limeonyesha natija, hichi kifaranga hakijarudi tena katika kuleta talbisati zake alizozifanya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwekee katika mezani yake ya mambo mema siku ya Kiyama kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ndugu yetu mbora Abu Zagar. Allah amlipe kila la kheri, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atamjia Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ndugu zanguni Waislamu, hichi kifaranga cha Haddadia ambaye anajiita Abu Lubaba hivi karibuni amechukua baadhi ya sautiyat za Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, Allah amhifadhi, akaamua kufanya talbisat katika zile sauti. Sheikh Abu Mus'ab alipokuja Zanzibar, walikuwa wamefanya daura hapa Zanzibar, akazungumzia ilmu ya aljarhu na ta'dil, na akaisifu na akawapa heshima yake wale ahlul ilmi ambao wanaifanyia kazi inavyotakikana hii ilmu ya jarhu na ta'dil, na mbeleni akazikataa na kuzisema vibaya vurugu zinazoendelea hapa Tanzania au katika ulimwengu zilizosababishwa na hawa masuafika, hawa mahaddadia wenyewe wakiona hiyo ndio jarhu na ta'dil. Kinyume chake ni dhulma zilizojaa katika rududi zao na matusi na kusengenya na kufitini na maneno machafu na maneno ya kashfa. Na yeyote ambaye amesikiliza maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, Allah muhifadhi, basi ameona kwamba Sheikh Abu Mus'ab amekubali nini na amesifu nini na amekataa nini. Sasa hichi kifaranga cha Haddadia ambaye anaitwa Abu Lubaba akaja akashukua maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab akayafanyia talbis na akaonesha kana kwamba Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab kana kwamba hajaelewa maneno ya Al-Allama Al-Fawzan, kwa sababu Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab maneno yake aliyeegemeza na maneno ya Al-Allama Al-Fawzani. Sasa kifaranga cha Haddadia akaonesha watu na kuwadanganya katika mitandao kana kwamba Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab Hajaelewa maneno ya Al-Allama Al-Fauzani. Pia jambo la pili, huyu bwana akasema Al-Allama Al-Fauzani anakusudia ajarhu katika kudhibiti na hakusudii ajarhu katika uadilifu, lakini Abu Mus'ab hakuelewa haya maneno ya Sheikh Abu Mus'ab, hakuyasema wala hakuyaashiria. Huyu bwana ameyaleta yeye kwa lengo la kufanya talbis katika maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab. Sheikh Abu Mus'ab hakutoka nje ya maneno ya Al-Allama Al-Fauzani, na bahati nzuri maneno ya Sheikh Abu Mus'ab yapo na sisi tunayo, na ningeomba tuyasikilize maneno ya Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab nini alikusudia.
Ikhwani, mlango wa jarh wa taadili ni mlango katika milango mama kwenye dini ya Uislamu, na kupitia kwenye mlango wa jarh wa taadili pamesalimika mambo mengi ya dini, na kupitia katika mlango wa jarh wa taadili imejulikana haki na batil, amejulikana muhiqi na mubtil. Lakini pale ambapo mlango huu ulipobakia kwa wahusika wenye kuusimamia mlango wa jarh wa taadili, kwa maana ya kuwa ni wanawazuoni wacha Mungu wenye kuhofu adhabu ya Allah, wenye kusema maneno yenye kwenda kutengeneza dini, ndio mlango wa jarh wa taadili ukabakia salama kwenye dini. Lakini ulipoachia mlango wa jarh na taadili, ikawa laidhana ya talibul ilmi, yeye kila wakati kazi yake fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha. Mwache al-Imamu Fauzani aseme kwamba mlango wa jarh wa taadili ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi. Mwache aseme hivi. Kwa nini? Kwa sababu fauza hizi, vurugu hizi na kila mbaya inayopatikana kwenye dawa salafia ni bora kufunga huo mlango wa jarh wa taadili, na kama utabakia wazi, ubakie wazi kwa wahusika wachache wenye vigezo vya kuwa wao ni watu wa jarh wa taadili, ambao wao wana nafasi kidini ya kusimamia mlango. Ama talabatul ilmi wote hidhara hidhara. Kama amekushinda mambo yote kwenye dini, bora ukae pembeni usifanye dini kuliko kulazimisha kubakia kwenye dini alafu ukawa ni mujarrih, wewe ukawa ni muadil. Wewe ni nani? Una vigezo gani wewe kuwa ni mujarrih? Eti wewe nao majeruhi watu? Mal asaf.
Hivi ndivyo alivyosema Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab, Allah amuhifadhi. Maneno yake yako wazi kwamba Sheikh Abu Mus'ab anakusudia kupinga vurugu zinazoendelea baina ya masaafika hapa nchini au ulimwenguni, kwa sababu maneno yake yako wazi kuwa mwanzo maneno yake ameisifu ilmu ya jarh na ta'dil na akawasifu wanawachuoni wa jarhu na ta'dil na akawapa sifa yao, na akasifu namna wanawachuoni wa jarhu na ta'dil walivyokuwa wakiipeleka elimu hii ya jarhu na ta'dil, na akaja akaponda wanavyoipeleka masaafika elimu hii ya jarhu na ta'dil katika kudhulumu watu na katika kuangusha heshima za watu. Sasa ilitokea baadhi ya mifano au inaendelea kufanyika baadhi ya mambo hapa nchini Tanzania kwa hawa masaafika, wanapowaradi wenzi wao, wanapotofautiana au wanapowaradi watu ambao hawako katika mlengo wao, utawaona wanawatukana, wanawakejeli, wanawatolea matusi na kuangusha heshima zao. Sasa kwa vile sisi tunayajua haya, ndiyo maana hatujapata tabu katika maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, kwa sababu tunajua anakusudia nini. Lakini huyu kijana hichi kifaranga cha Haddadi hapa Tanzania amepata tabu na haya maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, kwa sababu huyu kijana ameingia katika vurugu hili la kisaafika 2025, si mtu ambaye anaelewa chochote. Sasa kwa vile haelewi chochote, sisi tunaomba tumwekee baadhi ya maneno Ya viongozi wao wa kihaddadia hapa Tanzania walivyokuwa wakichupa mipaka au wanavyochupa mipaka katika kutukana watu na kuwatukania watu wazazi wao wanapofanya rududi zao. Alafu atajua Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab nini alichokuwa akikusudia. Qasim Mafuta hadana Allah wa iyah alipokuwa akimradi Sheikh Al-Fadhil Allah mrehemu Abu Muawiya, alimtukania mama yake katika raddi yake. Alimtukania mama yake, alisema hivi.
Ukisoma maelezo yao na maneno yao, mimi nilimsikiza kidogo yule Hasan Awad, kwa sababu nilizungumza Hasan Awad ni mtu maftuni na nina mambo mengi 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 ya kimuamala na watu na nini, namna alivyo. Yani nikianza kuzungumza adhkuru ujarahu wa bujarahu, kwa namna ninavyofahamu, kwa habari ambazo kwa vile tulivyotaamali, kwa sababu moja katika sifa yake kubwa kabisa ni kadhib, ambayo mwenyewe anasema mimi sijui kama nitaweza kuacha uongo, naona uongo mimi nimeurithi kutoka kwa mamangu.
Hivi ndivyo alivyosema Qasim Mafuta, Allah amuongoze. Amemtukania mama yake Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya, Allah amrehemu. Sasa haya ndiyo aliyoyapinga Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab na maneno yake kuiegemeza kwa maneno ya Al-Allama Al-Fauzani. Na ndio maana tunasema maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab hayakutoka nje ya maneno ya Al-Allama Al-Fauzani. Lakini hichi kifaranga cha Haddadia ameamua kufanya talbis katika maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Na hapa naamua kutoa tanbih. Sisi tunajua kwamba hichi kifaranga kimetumwa na mashekhe zake amtukane Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, ili Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab anyanyue mdomo kujibizana hichi kifaranga. Lakini sisi tunawajibu, tunawaambia Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab hatozungumza wala hatonyanyua mdomo kuvijibu hivi vifaranga vya Haddadia. Mukitaka Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab azungumze na aseme, basi Mujahid au Qasim Mafuta Allah kuongoze, au Dr. Khamis Imam, nyanyueni midomo yenu kumsema Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab, na yeye ndipo Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab na yeye atanyanyua mdomo wake kujibizana na nyie. Ama kuvituma hivi vifaranga, hatanyanyua mdomo wake katika kujibizana na vifaranga kama hivi. Sasa ikiwa tayari tumeona makusudio ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab katika maneno yake na tumeyasikia na tumeonyesha mifano ya viongozi wa Kisaafi hapa Tanzania namna wanavyofanya katika rududu zao wenyewe, wakiona hiyo ndio jarhu, hali ya kuwa kinyume chake ni matusi na kejeli na kuangusha heshima za watu na kuwatukania watu wazazi wao. Tunaomba sasa tuangalie maneno ya Al-Allama Al-Fauzani ambayo Al-Sheikh Al-Fadhil ameamua kuegemeza maneno yake na maneno haya ili tuone, je, Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab alitoka nje ya maneno ya Al-Allama Al-Fauzani au huyu kijana hichi kifaranga cha Haddadia ameamua kufanya talbisat katika maneno ya Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab. Al-Allama Al-Fauzani alipokuwa akisherehesha kitabu Sharh Sunna cha Al-Imam Al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi, aliulizwa swali, aliulizwa hivi: man hum ulama'u al-jarh wat-ta'dil fi asrina al-hadir, ni kina nani maulama wa al-jarh na ta'dil katika zama zetu? Al-Allama Al-Fauzani akajibu akasema, wallahi, naapa kwa Allah, ma na'rifu ahadan min ulamai al-jarh wat-ta'dil fi asrina al-hadir, hatumjui yoyote katika wanawachuoni wa al-jarh na ta'dili katika zama zetu. Ulamau al-jarh wat-ta'dili, wanawachuoni wa al-jarh na ta'dili wao katika makaburi sasa hivi. Walakin, lakini kalamuhum mawjudun fi kutubihim, lakini maneno yao yapo katika vitabu vyao. Kutubi jarhi wa ta'dili, vitabu vya jarh na ta'dili.
Wajarhu wat-ta'dilu, na jarhu na ta'dil, fi ilmi al-isnadi, ni katika elimu ya isnadi, wa fi riwayati al-hadithi, na katika riwaya ya hadithi. Wama huwa al-jarhu wat-ta'dilu, na sio jarhu na ta'dil, fi sabbi nnasi, katika kuwatukana watu, watanakusihim, na katika kuvunja heshima zao, wa fulanu fihi kadha wa fulanu fihi kadha, na kwa mtu fulani kuna kadha na kuna kadha. Wa madhu baadhi nnasi, na kuwasifu baadhi ya watu, wasabu baadhi nnasi, na katika kuwatukana baadhi ya watu. Hadha min alghibati wannamimati. Sheikh Al-Fauzan anasema hii ni katika ghiba, ni katika kusengenya na katika kufitinisha. Walaisa huwa jarhu wat-ta'dil, na sio katika jarhu na ta'dil. Hivi ndivyo alivyosema Al-Allama Al-Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala. Al-Allama Al-Fauzani ameizungumzia elimu ya aljarhu na ta'dil, na mwisho utamuona Al-Allama Al-Fauzani anaonesha makusudio yake kutokana na hizi vurugu zinazoendelea duniani hii leo, katika kutukanwa watu, katika kuvunjiwa heshima zao watu, na katika kusifiwa watu katika zile sifa ambazo hawastahiki kusifiwa, kisha watu wakalijalia hilo ni katika jarhu na ta'dil. Kwa hiyo ukiangalia uzuri haya maneno ya Al-Allama Al-Fauzan utaona hayatoki nje wala hayakinzani na maneno aliyosema Al-Sheikh Al-Fadil Abu Mus'ab hafidhahu Allah ta'ala. Kadhalika pia Al-Allama Al-Fauzani alipotoa fatwa hii ya mwanzo, watu wakatatizika katika maneno haya. Akaja akaulizwa tena alipokuwa Al-Allama Al-Fauzani akisomesha Quran tafsiri katika Suratul Hujurat, Al-Allama Al-Fauzani akaulizwa, qultum, mumesema anna al-jarha wat-ta'dila, hakika ya jarhu na ta'dil, la yujadu fi hadha az-zaman, haipatikani katika zama hizi. Fafahima minhu ba'dhu an-nasi, wakafahamu kwa jambo hilo baadhi ya watu, annakum la tarawna ar-radda ala ahli al-bid'i wal mukhalifin, ya kuwa nyinyi hamuoni raddi kwa watu wa bid'a na watu ni kukhalifu haki. Al-Allama Al-Fauzani akajibu akasema, al-jarhu wat-ta'dilu, jarhu na ta'dili, ma huwa bilghibati wan-namimati, sio ghiba, kusengenya na kufitinisha, almutafashiyati al'an, iliyoenea sasa hivi, khususan khaswa baina baadhi talabati alilmi, baina ya baadhi ya wanafunzi. Fajarhu wat-ta'dilu ya akhi, basi jarhu na ta'dili ewe akhi, min ilmi al-isnadi, ni katika ilmu ya isnadi, fi alhadithi, katika hadithi. Wa hadha min ikhtisas al-a'immati wal-muhaddithin, na hii ni katika ikhtisas ya maimamu na watu wa hadithi. Wala na'lamu al'an, wala hatujui sasa hivi, min ahli al-jarh wat-ta'dil, katika watu wa jarh na ta'dil, fayani ma'rifat al-asanid wa tashihaha wa tad'ifaha. Ana maanisha al-Allama al-Fawzani ma'rifat al-asanid wa tashihaha, na kuzisahihisha, wa tad'ifaha, na kuzidhaifisha. Kisha akasema ma na'lamu ahada al-an, hatumjui yoyote sasa hivi. Hadha al-maqsud, haya ndio makusudio. Kwa hiyo ukiangalia maneno ya al-Allama al-Fawzani utaona wazi kwamba al-Allama al-Fawzani anachopinga yeye hizi vurugu zinazoendelea katika ulimwengu huu leo, kisha watu wakajalia hiyo ni jarhu na taadili, Kama ile ambayo wanaoifanya ahlul ilmi. Kinyume chake ni matusi na kufitinisha na umbea na kuvuruga heshima za watu, siyo jarhu na taadili. Ndio maana al-Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab Allah muhifadhi, utamuona yeye ameegemeza maneno yake kwenye maneno ya al-Allama al-Fauzani akiwa anajua nini yeye anazungumza na nini yeye anaashiria. Kwa hiyo tulipotizama maneno ya al-Allama al-Fauzani au tulipotizama fatwa hizi mbili za al-Allama al-Fauzani, utaona al-Allama al-Fauzani nini anachokikubali na nini anachokipinga. Kadhalika tukirudi kwa maneno ya al-Sheikh al-Fadil Abu Mus'ab Allah muhifadhi, utaona nini anakikubali na nini anakipinga, na maneno yake kwa nini ameegemeza kwenye maneno ya al-Allama al-Fauzani. Malengo yake ni kutilia nguvu yale maneno yake aliyozungumza, na hakutoka nje kwenye maneno ya al-Allama al-Fauzani. Ushahidi katika hilo tumeona tuliposoma fatawa hizi mbili za al-Allama al-Fauzani. Na hapa pia kuna kitu ambacho kinasikitisha sana kwa hawa masuafika. Maisha yote hawa masuafika husoma maneno ya wanachuoni hali ya kuwa wao hawayafahamu hayo maneno. Na hapa tunafanya tatbiq ya maneno ya al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema, wa haulai juhalun bifahmi ibarati al-ulamai, hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanachuoni. Ushahidi huyu ABUU LUBABA kifaranga hichi cha Haddadia aliyasoma au aliisoma hii fatawa ya al-Allama al-Fauzani tuloisoma ya pili hapa, lakini cha kushangaza pia hakuielewa al-Allama al-Fauzani nini anachokipinga. Akaweza angalau akapata sura na kufananisha na maneno ya Sheikh al-Fadhil Abu Mus'ab nini alichokuwa anakipinga katika ile sauti yake, lakini kwa masikitiko kayasoma haya maneno pia hakuelewa makusudio ya al-Allama al-Fauzani, pia hakuyaelewa, akashindwa kufananisha baina ya sauti au ya maneno ya Sheikh al-Fadhil Abu Mus'ab na maneno ya al-Allama al-Fauzani nini kinakusudiwa ndani yake. Hawa watu ni wajinga katika kuzifahamu ibara za wanachuoni kama alivyosema Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia ukisoma maneno ya al-Allama al-Fauzani katika jambo hili ndio unazidi kubainikiwa al-Allama al-Fauzani nini anachokipinga, kwa sababu katika jambo hili ameulizwa maswali sana al-Allama al-Fauzani, ana maswali mengi. Si leo hapa tunataja baadhi yake tu, mengine tunaweka hakiba. Akija akataka ziada au akitokea kifaranga kingine kitaka ziada, tutamletea hiyo ziada. Ukirudi katika kitabu cha al-Allama al-Fauzani ambacho kinaitwa Al-Ajwibatu al-Muhimma fi al-Mashakil al-Mulimma, katika ukurasa nambari 239, aliulizwa al-Allama al-Fauzani Allah muhifadhi, aliulizwa hivi: hunaka man yuzahidu fi rududi, kuna wale ambao wanazikataa rudud, wayara anna hadha tafriqu lilumma, na wanaona hakika ya jambo hili ni kufarikisha umma. Wa rubbama, na huenda, zahadu fima yarudduna ala ahli albid'i wadhalali, wana wasema vibaya, wanawakataa wale ambao wanawaradi watu wa bid'a na upotevu. Wa hunaka man yara adama al-khawd fi ar-rudud wat-takallum fi akhta'i talabati al-ilmi wad-du'ati, na wapo ambao wanaona kuacha kufanya rudud, kuto kufanya rudud na kuzungumza katika makosa ya wanafunzi na ya maduat walinganizi, idha akhtau, pale wanapokosea. Na'malu tawjiha hiyala dhalik, tunaomba muongozo katika hilo. Al-Allama Al-Fauzani Allah muhifadhi akajibu akasema, arrududu ala qismaini, rududi zipo aina mbili. Arrududu sadiratu an ahli alilmi wal ma'rifati wal basirati, raddi rududi ambazo zinatoka kwa wanawachuoni na kwa wenye maarifa na kwa wenye basira, Libayani lhaqi, katika kuibainisha haki, wa dahadhi lbatili, na katika kuiponda batil. Fahadhihi rududu mufida, Shekhe anasema rududu hizi ni zenye faida, la budda minha, hapana budi kuwepo rududu hizi. Kisha akasema amma rududu allati tasduru anil juhali wattulabi ghairi almutamakkinina, amma rudud zile ambazo zinatoka kutoka kwa wajinga na wanafunzi, ghairi almutamakkinina, walokuwa hawajamakinika katika elimu, kama hawa masaafika wa Kitanzania hawajamakinika katika ilmu, hawafahamu maneno ya maulama, wanarembea tu. Kisha akasema au rududu allati tasduru an ahwa'i wa raghabati, ama rudud zile ambazo zinatoka an ahwa'i, zinatoka kutokana na matamanio, an ahwa'i, kutokana na matamanio, wa raghabati, na kutokana na mapendekezo ya mtu ya matamanio ya nafsi yake, anafanya tu vile anavyotaka yeye, hali ya kuwa sivyo halisia wa rududu unavyotaka kufanywa, yeye anajifanyia tu. Sheikh anasema fahadhihi rududu la tajuzu, Sheikh anasema basi rududu hizi hazifai, liannaha tadhurru wala tanfa, kwa sababu rududu hizo, liannaha tadhurru, kwa sababu rududu hizo zinadhuru, wala tanfa, wala zinufaishi. Kisha akasema amma rududu sahihatu sadiratu an ahli alilmi almu'tamada, ama rududi zilizokuwa sahihi zenye kutoka kwa wanawachuoni wenye kutegemewa, ala bayani alhaqi, katika kuibainisha haki, la ala alahwa, sio kwa matamanio, fahadhihi la budda minha, basi rududi hizi hapana budi, lazima ziwepo rududi hizi, liannahu la yajuzu sukutu an ahli dhalali, kwa sababu haifai kunyamaza kutokana na watu wapotevu, yanshuruna dalalahum, wanaeneza upotevu wao, wayugharriruna bil ummati, na wanaodanganya umma, wa shababi lumma, na vijana wa umma. Kwa hiyo ukiangalia maneno ya Al-Allama Al-Fawzani katika mlango huu utaona wazi na utabainikiwa kwamba Al-Allama Al-Fawzani anachokipinga yeye hizi vurugu zinazoendelea katika ulimwengu hii leo, wenyewe wakiona wanaofanya hivyo kuwa ni ajarhu na taadil, kinyume chake ni kuvunja heshima za watu na kuvunja na kutukana wazazi wa watu na kuwatukana watu na kuingia katika heshima za watu. Na utabainikiwa kwamba kile kile alichokipinga Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab Allah muhifadhi ni hichi hichi anachokipinga Al-Allama Al-Fawzani. Ndio maana Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab kaegemeza maneno yake kwenye maneno ya Al-Allama Al-Fawzani, hali ya kuwa yeye anajua kile ambacho anakifanya, kwa sababu makusudio ya Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab hayakutoka nje katika maneno ya Al-Allama Al-Fawzani. Kile kile alichokikubali Al-Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab ni hichi hichi alichokikubali Al-Allama Al-Fawzani. Kile kile alichokipinga Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab ni hichi hichi alichokipinga Al-Allama Al-Fawzani, isipokuwa tu hichi kifaranga cha Haddadia kimeamua kufanya talbis katika maneno ya Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab ili kumkejeli Sheikh Al-Fadhil Abu Mus'ab kutokana na ile nia mbovu aliyotumwa na mashekhe zake hichi kifaranga cha Mahaddadia. Na sisi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea kubainisha talbisi yake moja baada ya nyingine kielimu mpaka tutamaliza kubainisha talbisi zake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na katika majlisi hii ya kwanza tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika majlisi ya pili katika kubainisha talbisat za hichi kifaranga cha Haddadia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.